Wenyeji wametoa wito kwa serikali kuikarabati barabara hiyo ili kuondolea balaa ya kila siku na kurahisisha uchukuzi na usafirishaji wa mazao ya kwenda sokoni. Ndio taswira kamili katika barabara ya Kona Mbaya Brigidia, usafiri hapa ukiwa umetatizika kutokana na hatua ya kufunga barabara hiyo kwa kupanda migomba ya ndizi. Wenyeji wamehoji kuwa wamelazimika kuchukua hatua hiyo baada ya wahusika kukaidi kuikarabati barabara hiyo inayotegemewa na wakazi pakubwa.
Kwangu saa 2 asubuhi miguu ilifunjika, nimetembea na miguu mpaka saa hii kutoka kwa boma. Sasa njia ni mbaya. Juzi lori ilianguka hapa, mtoto akaniangusha hapa na pikipiki, na lori ya mahindi ikaanguka. Sasa watoto naye kona, ukiambia mtoto ni pepe hatachi, ati mama nitakuangusha, waseme mimi nikupeleka hospitali.
Nataka barabara iundwe. Watu tulichagua watu walienda kwa bunge, wameenda kukaa tu huko, hakuna kitu wanafanya. Sisi tunaumia na barabara namna hii, na wako tu huko wanaponda raha. Hata tulikuwa tunataka rais hata afunge bunge.
Usafiri unapotatizika, kina mama wajawazito pia wanakumbwa na masaibu tele, huku baadhi yao wakilazimika kujifungua barabarani wanapokuwa katika harakati za kuelekea hospitalini kusaka gangaganga za matabibu.
Kisa kilitokezea juzi, kuna mama mmoja alikuwa akipelekwa katika ni hospitali ya Kibunguchy hapa chini Matunda. Alikuwa anaenda kujifungua. Kufika hapa ilikuwa jioni, masaa ya saa 12 jioni. Kisha alianguka chini akajifungua pale mtoto kwa matope, akashinda akahangaika, tukakimbia mama karibu tukuje tumsaidie. Tukakimbia tukakuja tukafika hapa tukashinda tutamsaidia aje. Tukiokota tu mtoto kama ni matope, mama mwenyewe alikuwa ni matope.
Wahudumu wa bodaboda na wenyeji wametoa wito kwa serikali kuikarabati barabara hiyo ili kuondolea balaa ya kila siku na kurahisisha uchukuzi na usafirishaji wa mazao yao kwenda sokoni.
Niko na pikipiki ya loni, tafadhali chamani. Serikali hii barabara imetumaliza. Barabara imemaliza pikipiki, ukienda hivi nati inaanguka unaweka. Watu ya loni ndio hao watu credit wameingia. Mimi mwenyewe nikifika kwa nyumba, ninakosana na bibi juu ya hii barabara. Ndoa kwa kitanda. Kweli sitimizi majukumu ya mwanamke. Nini nikilala naangalia huku, bibi ananiambia nini? Namwambia nimechoka, ananiuliza kwani umeanza kwenda nje? Tafadhali serikali mtuokoe, kaunti ya Kakamega.
Nataka barabara iundwe. Watu tulichagua watu walienda kwa bunge, wameenda kukaa tu huko, hakuna kitu wanafanya. Sisi tunaumia na barabara namna hii, na wako tu huko wanaponda raha. Hata tulikuwa tunataka rais hata afunge bunge.
Hadi tukienda hewani, juhudi zetu za kusaka kauli kutoka kwa viongozi husika zimegonga mwamba.
Ubovu wa barabara hii umewalazimu wenyeji kupanda migomba ya ndizi kama njia mojawapo ya kudhihiri ghadhabu walionayo na kuwataka wahusika kujukumika katika kukarabati barabara hii ili kuondolea balaa na karaha. Boniface Barasa, TV47, barabara ya Kona Mbaya Junction kwenye eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega.